Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu mchana huu hapa. Tuanzie katika shirika la Umoja wa Mataifa wamesema kwamba wamezishutumu Israeli pamoja na Hamas kwa uhalifu wa kivita kule Gaza. Ripoti ya tume huru ya uchaguzi wa Umoja wa Mataifa imesema Israeli imetenda uhalifu dhidi ya binadamu Gaza, ikiwamo maangamizi, pamoja na kwamba Israeli na makundi ya wapiganaji ya Kipalestina wote wametenda uhalifu wa kivita. Ripoti hiyo ya tume huru ya uchaguzi ndiyo uchunguzi wa kwanza wa kina wa Umoja wa Mataifa katika tukio la vita vilivyozuka Oktoba 7 imebaini kuwa Israeli imetenda uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na ukiukaji wa sheria za kimataifa ya ubinadamu, kwa kifupi IHL, pamoja na sheria ya kimataifa ya haki za kibinadamu ya IHRL. Ripoti hiyo imebainisha mashambulizi makubwa au ya mifumo yanayolenga raia katika ukanda wa Gaza na kuongeza kuwa kuna tume ya uchunguzi ilibaini kwamba uhalifu wa maangamizi dhidi ya binadamu, mauaji, mateso ya kijinsia dhidi ya wanaume pamoja na wavulana wa Kipalestina, uhamishaji wa nguvu pamoja na mateso na utendaji wa kikatili. Israeli imepinga mahitimisho ya ripoti hiyo kwa kuishutumu tume hiyo ya Umoja wa Mataifa kwa ubaguzi wa mifumo dhidi yake. Vita hivyo vilizuka baada ya shambulio lisilo la kifani la Hamas kusini mwa Israeli Oktoba 7 na kusababisha vifo vya watu 1194, wengi wao wakiwa ni raia kulingana na takwimu rasmi za serikali ya Israeli. Tume imebaini kuwa katika shambulio hilo wanachama wa matawi ya kijeshi ya Hamas pamoja na makundi mengine ya wapiganaji wa kiraia wa Kipalestina walitenda uhalifu wa kivita pamoja na ukiukaji na uvunjaji wa sheria za kimataifa na za kiutu na haki za kibinadamu. Tume hiyo ya kihistoria iliundwa na Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa Mei 2021 kuchunguza madai ya ukiukaji wa sheria katika nchi ya Israeli na katika maeneo ya Wapalestina. Tangu Oktoba 7, tume hiyo ya wajumbe watatu imejikita kwenye vita vya Gaza kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Wanasema kwamba ni muhimu kwamba wote ambao wamefanya uhalifu wawajibishwe, alisema mwenyekiti wa tume hiyo Navi Pillay, mkuu wa zamani wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa na jaji wa zamani wa mahakama ya kimataifa ya kihalifu. Israeli lazima isimamishe mara moja operesheni zake za kijeshi na mashambulizi huko Gaza. Hamasi pamoja na makundi yenye silaha ya Kipalestina lazima yasitishe mara moja mashambulizi ya roketi na kuachilia mateka wote. Utekaji pamoja na mateka ni uhalifu wa kivita. Hamas imesema siku ya leo kwamba jibu lake chanya juu ya mpango wa kusitisha mapigano wa Marekani linafungua njia pana ya kufikia makubaliano katika matarajio hayakuwa na uhakika, kwani sio kundi hilo la Kipalestina wala Israeli wameahidi hadharani, anakuambia kujifunga kutekeleza mpango huo. Kundi la Hamas siku ya jana Jumanne limekabidhi majibu yake kwa wapatanishi kuhusu pendekezo la Marekani juu ya usitishaji wa vita, ikitaka marekebisho kwenye baadhi ya vipengele vyake. Hamas iliwasilisha majibu yake rasmi siku ya Jumanne kuhusu pendekezo lililotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden mnamo Mei 31. Israeli ilisema jibu hilo ni sawa na kukataliwa, huku afisa wa Hamas akisema kundi hilo la Kipalestina lilikariri tu matakwa ya muda mrefu ambayo hayakushughulikiwa na mpango wa sasa. Wizara ya mambo ya nje ya Katari pamoja na Misri zimethibitisha kupokea majibu ya Hamasi na kusema kwamba walikuwa wanayapitia kwa kina. Mapema siku ya Jumatano leo hii, Izzat Al-Khalil, mjumbe wa maafisa wa kisiasa wa Hamasi, amesema katika taarifa kwamba jibu la kundi hilo lilikuwa ni la kuwajibika, zito na chanya na linafungua njia pana kwa ajili ya makubaliano. Afisa mwingine wa Hamas ambaye hakutaka kutambulishwa kwa jina lake ameliambia shirika la habari la Reuters siku ya Jumanne jana kwamba majibu anakuambia yalisisitiza msimamo wa vuguvugu hilo kwamba usitishaji wa mapigano lazima upelekee ukomeshaji wa kudumu na uhasama Gaza, uondokaji wa vikosi vya Israeli, ujenzi mpya wa ukanda huo na kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina walioko katika magereza ya Israeli. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imedungua makombora ya Urusi yaliyolenga mji wa Kharkiv.
Jeshi la anga la Ukraini limedai limedungua droni zaidi ya 20 za Urusi pamoja na makombora kadhaa yaliyovurumishwa usiku kucha, baadhi yakilenga mji mkuu wa Kharkiv. Kulingana na maafisa wa utawala wa mkoa huo, wanasema makombora yalivurumishwa kutoka kusini mara kadhaa pamoja na ndege zisizo na rubani kulenga mji mkuu. Mashuhuda wamesema kwamba walisikia angalau mlipuko mkubwa katika mji mkuu, ambapo tahadhari ya uvamizi wa anga ulidumu kwa saa 2 kwa mujibu wa polisi. Wanasema mashambulizi hayo yalisababisha moto na kujeruhi mtu mmoja. Mashambulizi ya mara kwa mara katika miundombinu ya nishati yamesababisha uhaba mkubwa wa umeme katika mkoa huo. Wizara ya nishati ya Ukraine imesema kwamba inakusudia kuagiza kiasi kikubwa cha nishati ya umeme kutoka Ulaya ili kukidhi mahitaji ya raia wake. Tangu kuanza kwa vita hivyo dhidi ya Urusi, Ukraini imeidhinisha ulinzi wa anga kwenye mji mkuu ambako mashambulizi kwa kawaida hufanya uharibifu mdogo. Mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi kote Ukraini yanapungua ulinzi wa anga na nchi hiyo, na amemfanya Rais Zelensky kuomba msaada kutokana na kutoka kwa washirika wake mbalimbali. Hivi karibuni Zelensky ametoa wito wa misaada zaidi wa mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga ili kulinda eneo la mashariki mwa Kharkiv linalopambana na Urusi. Wanasema vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa nchi hiyo itatuma mfumo huo wa ulinzi wa anga kwa Ukraini katika siku chache zijazo. Mpenzi mtazamaji, na kule Hong Kong tunaambiwa kwamba wanasema kwamba wanafuatilia mbali pasi za usafiri za wanaharakati. Serikali ya Hong Kong imesema kwamba imezifuatilia, anakuambia mbali pasi za usafiri za wanaharakati 6 wa demokrasia waliokimbilia Uingereza, ikiwataja kuwa ni uhalifu wanaowasaka. Msemaji wa serikali hiyo amesema kwamba wanaharakati hao 6 ambao wote wako kwenye orodha iliyotolewa na serikali ya wanaharakati 13 wanaotafutwa wanajificha nchini Uingereza. Mbali na kufuatilia mbali pasi zao za usafiri, polisi wa Hong Kong wamesema kuwa mtu yeyote anayewafadhili au kufanya biashara nao anaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 7 jela. Tangu mamlaka zipige marufuku maandamano ya kupigania demokrasia mwaka wa 2019, Hong Kong imezidisha kamata kamata dhidi ya wapinzani na kuweka sheria kali ambazo wakosoaji wake kama Uingereza pamoja na Marekani wanasema zimebinya uhuru kipekee uliokuwa nao katika sehemu ya China. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya hapa sisi tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tudondokee mpaka Nigeria, ambapo tunaambiwa kwamba Nigeria kuendelea na mageuzi ya kiuchumi. Rais wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu amesema serikali yake itaendelea kufanya mageuzi ya kiuchumi nchini humo licha ya hali ngumu inayozidi kusababisha ghadhabu za umma. Tinubu ameahidi kuwasilisha mswada wa serikali bungeni hivi karibuni kwa ajili ya kuweka kiwango cha chini cha mshahara nchini Nigeria. Tinubu ambaye aliingia madarakani mwaka mmoja uliopita aliondoa ruzuku ya mafuta iliyoifanya bei bidhaa hiyo kushuka kwa njia ambayo si halisi na kuishusha thamani ya sarafu ya nchi hiyo. Hatua hiyo ilipelekea mfumuko wa bei kupanda na kufikia asilimia 33.69 mnamo mwezi Aprili, licha kikiwa kiwango chake cha juu cha zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha karibu miongo mitatu. Tinubu amesema kuondoa ruzuku ni jambo ambalo limefanya maisha kuwa magumu, ila ni msingi thabiti wa ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo. Na kule nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa bunge la Kongo limeidhinisha serikali ya Waziri Mkuu Suminwa. Wabunge nchini Kongo siku ya leo wameidhinisha mpango wa utekelezaji wa serikali ya Waziri Mkuu Judith uliokuwa ukingojewa kwa hamu. Wabunge waliidhinisha kwa wingi mpango huo wa utekelezaji ambao vipaumbele vyake vimekusanywa katika nguzo 6. Nazo ni kujenga uchumi ili kuunda kazi na kulinda uwezo wa kununua au kufanya manunuzi, kulinda mamlaka ya kimataifa na usalama wa raia pamoja na mali zao, kuhakikisha upatikanaji wa huduma za msingi za kijamii, kuimarisha uwezo wa Wakongo kushiriki katika ujenzi wa nchi. Anakuambia pia kusimamia ipasavyo mfumo wa kisaikolojia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Pia wanakuambia waziri mkuu huyo anaamini fedha hizo zitaruhusu kutekeleza mpango hiyo. Mipango wa utekelezaji wa serikali utahudumiwa kifedha na serikali. Mpango wa utekelezaji wa serikali utahudumiwa kifedha na serikali ya kitaifa, zile za mikoa pamoja na majimbo. Asilimia 30 ya fedha za mpango huu itasaidia kuunda kazi na kulinda uwezo wa ununuzi. Asilimia 25 itasaidia kwa kulinda eneo la kimataifa, alisema waziri mkuu huyo. Wabunge wa kitaifa walitoa mapendekezo mbalimbali ili serikali kuimarisha mpango wake. Vital Kamerhe ambaye ni spika bunge alisisitiza kuimarisha kilimo nchini Kongo. Kwa upande wake, upinzani unaamini kuwa mpango huo ni bure tu na kiasi cha bilioni 93 kimetajwa tu ili kuwadanganya watu. Wanasema ndivyo alivyoeleza Fredrick Kalembe, naibu katibu mkuu wa PPRD, chama cha rais wa zamani Joseph Kabila. Wanasema kwamba nchi inaendelea kuvamiwa na majeshi ya kigeni na kuna yale yaliyokaliwa na serikali yenyewe. Watu wanaendelea kuuawa, alisisitiza kiongozi huyo wa upinzani, kabla ya kuhoji mabadiliko gani yanayotayarishwa ili kuboresha hali, yataanza vipi na kutekelezwa na serikali gani. Anasema kwamba wakubali tu kwamba nchi ipo katika hali mahututi na kampeni yao ilikuwa ni kuwadanganya wananchi. Hatimaye Kongo sasa tayari inakuwa na serikali rasmi. Serikali hiyo ambayo imetawazwa siku ya Jumatatu itaanza kazi karibu miezi 6 baada ya rais huyo Felix Tshisekedi kuapishwa kwa muhula wa pili na zaidi ya miezi miwili sasa baada ya kuteuliwa kwa Judith, waziri mkuu huyo mpya. Mpenzi mtazamaji, hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.